Je, umeshawahi kutumia AI, yani Artificial Intelligence?
Kutumia artificial intelligence au masuala ya AI katika masuala yangu mazima ya kitaaluma, maanake mimi ni mwanafunzi, kwa hiyo inanisaidia sio kwa kutumia moja kwa moja kazi ambazo nahusika nazo chuoni, lakini inanisaidia katika kunipa mwanga na kunisaidia mimi kupata idea.
Na umeshatumia kwenye matumizi gani?
Sio tu masomo, hata kwenye mambo ya kawaida ya maisha, kitu ambacho labda sielewi, sijui, napata changamoto, nikimuuliza, napata ufumbuzi kwa kiasi, afu kama nilikuwa na idea kidogo, natambua zaidi.
Kwani kuna madhara yoyote ukitumia AI au ChatGPT?
Lakini mimi nasema ya kwamba kwa sababu ndio tunakwenda kwenye mabadiliko, kuna teknolojia nyingi sana, hatutaweza kuzikataa, lakini wazazi wasimame kama wazazi, tuangalie malezi yale ya tuliyopata sisi na tuangalie mtoto utamuathiri kiasi gani. Sikatai, lakini tutatengeneza kizazi ambacho hakitashindwa kujitegemea. Itafika hata wakati kuna mti hapa panda, anaenda kwenda kule kwenye ChatGPT aangalie jinsi ya kupanda mti.
Na hakuna hatari kwenye matumizi hayo?
Kwa hiyo hatari ambayo inakabili generation au kizazi hiki kwenye kujikita sana kwenye akili bandia inakwenda kuparalyze thinking, inakwenda kuua uwezo wa vijana kufikiri.
Karibu kupata elimu katika makala haya yanayohusu matumizi sahihi ya kutumia AI, yaani akili bandia. Mimi ni Samuel Godfred. Kama ni mfuatiliaji wa mambo, basi umeshakutana au kusikia kuhusiana na AI, yaani Artificial Intelligence. Pia kusikia kuhusiana na ChatGPT. Maana ya chati ni Generative Pre-trained Transform. Hii ni teknolojia ya akili bandia inayotumika kutoa majibu ya mazungumzo. Sasa nitaanza kukuelezea ili uijue Artificial Intelligence ni nini. Ni matumizi ya teknolojia yanayowezesha kompyuta au mashine kufanya kazi, mambo ambayo kwa kawaida huhitaji kutumia uwezo wa kiakili kama binadamu. Kwa mfano, kutambua vitu, watu, lugha, sauti, kufanya maamuzi, kutabiri, kutafsiri, kujifunza na kadhalika. Lakini AI hutumika kwenye maroboti na teknolojia nyingine kubwa za hali ya juu. Pia hutumika katika teknolojia nyingine za kawaida zinazotumiwa na watu wengi katika maisha ya kila siku. Kwani umeshawahi kutumia vitu vinavyotumia artificial intelligence? Sasa kama umeshawahi kutumia Google, Facebook, Twitter, email, Yahoo, Instagram, YouTube, Snapchat au kamera ya smartphone yako, kuna uwezekano wa zaidi ya asilimia 99 umeshawahi kunufaika na artificial intelligence. Kwa mujibu wa blogu ya Tehama Lab, wanafunzi kutoka Chuo cha Afya cha Sayansi Shirikishi Morogoro MOCOAS wameeleza wao wanatumia AI kwa ajili ya masomo ya darasani.
Ndiyo, mimi kama mwanafunzi ninatumia ChatGPT na ninajua matumizi yake kwa sababu inanisaidia kwenye masomo yangu mbalimbali, labda kama ninahitaji kutafuta kitu ambacho sina uelewa nacho, ndio nitahitaji kutumia ChatGPT.
AI unaweza ukaitumia katika matukio mbalimbali. Kwa mfano, kutafuta baadhi ya maswali ambayo yanaweza kukusaidia wewe kama mwanafunzi kufaulu mitihani yako. Lakini pia inaweza kukusaidia katika matokeo mbalimbali, kwa mfano, kutafuta baadhi ya notes ambazo walimu hawazitoi kwa wakati, lakini pia discussion nzuri na makundi mazuri ambayo yanakusababisha wewe kufaulu.
Samuel Kimo, mwanafunzi kutoka chuo cha Mzumbe, amesema nje na kutumia AI kwa matumizi ya kimasomo, lakini anatumia kwa matumizi ya kujua vifaa mbalimbali vya muziki.
Ni kweli kabisa ndugu mwandishi kwamba kuna wakati mwingine mbali na matumizi ya kitaaluma ambayo nimekuwa ni msingi wangu wa kutumia nani artificial intelligence, lakini pia kwa mbali na taaluma pia naitumia ChatGPT na hizi artificial intelligence katika nyanja tofauti tofauti. Ikianza kabisa katika swala lazima la muziki, inasaidia katika kuanalyze baadhi ya vifaa kule, kupata taarifa za vifaa kwa undani na matumizi sahihi ya vifaa vya muziki kwa eneo ambalo mimi nalifanyia ni katika maeneo ya muziki. Kwa hiyo inanisaidia muda mwingine kujua matumizi ya baadhi ya vitu ambavyo sivifahamu matumizi yake, Inanisaidia kung'amua na kupata upeo mkubwa zaidi wa kuweza kufahamu matumizi sahihi na namna ya kufanya hivyo vitu kwa ubora.
Esther Simoni naye kutoka chuo cha NIT kilichopo Dar es Salaam amesema AI hamtumii kwenye masomo tu, hata kwenye maisha yake ya kawaida anamtumia.
Pia kwenye maisha ya kawaida hivi, kama anataka kujua kuhusu kitu fulani, labda chakula fulani kinapikwaje, labda watu wa aina fulani wanakuwaje, hivyo nikimuuliza ananipa ufumbuzi au ufafanuzi wa hicho kitu, alafu nakuwa na idea au naelewa zaidi. Na kwenye masomo hivyo hivyo, kwenye mfano kwenye assignments na vitu vingine ambavyo sijaelewa vizuri kama nilivyokuwa, yani pale ambapo nilikuwa darasani afu sikuelewa vizuri, namuuliza ili nipate ufafanuzi zaidi wa kile ambacho kimefundishwa. Hapo hapo ananijibu na napata ufafanuzi zaidi wa kile kitu ambacho nimefundishwa zaidi. Kwa hiyo inanisaidia.
Hata hivyo, mkufunzi kutoka chuo cha Sokoine University of Agriculture SUA, idara ya tiba ya wanyama sayansi ya jamii, Bi Enesa Mlai ameeleza matumizi ya AI yanatakiwa yatumiwe kidogo mahali ambapo mwanafunzi amekwama ili kupata msaada.
Lakini mimi nashauri kama tunataka kutengeneza watu wenye sifa mbalimbali na elimu nzuri wa kujitegemea, itumike katika asilimia chache sana mahali ambapo ulimekwama, lakini tunakwenda kuzalisha watafiti ambao hawatataka kutumia tena akili zao, hawatataka kutumia muda wao. Na pia kuna wakati hiki kitu kikiangalia akili bandia, yani kuna vitu unaona kama vinakwenda, lakini usipotumia na ufahamu wako, kuna vitu vitakupeleka ambapo sio sahihi, kwa sababu sio sahihi katika kila profession ya jinsi wewe unavyoenda detail.
Miriam Kimo, mwalimu kutoka shule ya msingi ya Mkundi mkoani Morogoro, ameeleza wao kama walimu pia wanatumia akili bandia kutafutia maarifa mbalimbali.
Tunapofundisha tunazitumia kwa ajili ya kutafuta rejea kulingana na mada ambayo tunaifundisha. Lakini pia inaturahisishia katika, kwa mfano, hata kuandaa somo, kuandaa lesson notes. Kwa hiyo mara nyingi tuna command ili tuletee labda notes kulingana na mada ambayo tunafundisha. Hiyo inatusaidia kuleta wepesi katika maandalizi ya ujifunzaji na ufundishaji.
Mwandishi wa vitabu na mjasiriamali Evans Mnembuka ameeleza akili bandia ilitengenezwa na binadamu. Pia aligusia kuwa hatari kubwa kwa vijana inaweza kupunguza uwezo wa kufikiri kwa kutegemea akili bandia.
Akili bandia ilitengenezwa na mwanadamu, hayo yalikuwa ni mawazo yake, lakini mawazo ya mwanadamu yana ukomo. Kwa hiyo, lakini pia mawazo ya wanadamu pia ni unique, yako ya kipekee. Kuna mtu anaweza akafanya kitu chake, kama aliogundua gari yuko na upekee wake na aliogundua ndege yuko na upekee wake. Sasa tukijifunga kwa aliyegundua gari, manake sisi pia tunaondoa kuonyesha ule upekee wetu ambao ulitakiwa kuonekana. Kwa hiyo hatari ambayo inakabili generation au kizazi hiki kwenye kujikita sana kwenye akili bandia inakwenda kuparalyze thinking, inakwenda kuua uwezo wa vijana kufikiri, kwa sababu kila mtu ana creative ability ndani yake. Kila mtu ana the way ambayo anaweza kuthink au kufikiri alafu akaja na kitu cha kitofauti. Sasa kama utatumia akili ya mtu mwingine ukabase hapo, ni sawa sana unasema kila siku ukiamka unabidi umuulize mtu, mimi natakiwa nivae nini, natakiwa nile nini leo, ambapo vitu ulitakiwa ufikiri mwenyewe. Ukifanya hivyo kwa muda wa miezi 6, hata ukiwekewa nguo 100 utashindwa hata kuchagua uvae ipi. Umeshatengeneza utegemezi wa mtu mwingine kufanya.
Na hapa Mnembuka anamalizia kutoa ushauri kwa wanafunzi na jamii.
Na vitu vingi bahati mbaya hasa vya kiteknolojia vinakuja kwetu tukiwa hatujaandaliwa, hatujapata mwongozo sahihi. Mimi kwa mtazamo wangu, AI au artificial intelligence au akili bandia imekuja kwenye kusupport au kupigia chapuo ubunifu zaidi, kupigia chapuo kuthink from different angle, Unajua tumekuwa confined au tumezuiliwa na mazingira ambayo tuko nayo. Matumizi sahihi ya AI yanatusaidia kwamba unapokwenda kule na wazo lako tayari, inakusaidia kuweza kulichukua au kuliona katika engo au katika muktadha au viewpoint, katika mtazamo wa utofauti. Baada ya kupata hiyo, itakusaidia namna ya kurudi sasa wewe kuboresha kile cha kwako. Kwa mfano mimi ni mwandishi na ni mtunzi wa vitabu. AI imetusaidia sana kwenye kudesign, kwa mfano the cover designs na nini na vitu kama hivyo. Lakini kwenye design hiyo original idea tunatoa sisi, alafu then AI inatusaidia kupolish the idea na kuweza kuiona katika engo tofauti tofauti na representation. Sasa kwa kupitia hiyo inatusaidia sana kuboresha ile kazi yetu, lakini hatuwezi kusema kwamba tumekaa sasa tunategemea AI atatutengenezea book covers, AI atatutengenezea kitabu, tumpe topic atengeneze. No.
Unatakiwa kufahamu kuwa kila kitu kina kipimo na kiasi, haswa katika mitandao ya kijamii na kutumia akili bandia. Akili bandia ni kama msaidizi, inatakiwa ikusaidie pale ambapo umekwama kabisa na sio kuitumia katika matumizi yako ya kila siku. Mimi ni Samuel Godfred.